Mshambuliaji wa Polisi Tanzania Sixtus Sabilo amesema anatamani siku moja kucheza Simba au Young Africans kwa ndoto zake zitatimia kama atajiunga na timu hizo. Karibu sana popote pale ambako unafuatilia taarifa hizi moja kwa moja. Kama tayari umesubscribe basi nikwambia asante sana, lakini kama bado hakikisha unafanya hivyo, kwani taarifa ni nyingi, muda ni mchache, na naamini utamudu kuendana na spidi na kasi ya taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kukufikia popote pale ulipo, ikiwa ni sehemu mojawapo ambao unazipata taarifa zote hizi kwa uhakika, udhibitisho pamoja na uchambuzi wa kina kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kuchukua nafasi ulimwenguni kote. Kadiri ambavyo yanatufikia tunakujuza kuendana na hali halisi inavyotufikia. Sixtus Sabilo amebakiza miezi miwili katika mkataba wake na Polisi Tanzania akiwa amefanikiwa kufunga mabao 6 hadi sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Sabilo amesema mkataba wake na Polisi Tanzania unamalizika Juni mwaka huu, hivyo kwake atakuwa huru na anatamani sana kukipiga katika klabu ya Simba na Young Africans iwapo zitamtaka. Amesema kila mchezaji anatamani sana kucheza kwenye timu hizo kongwe mbili nchini hapa. Katika moja ya vitu ambavyo amevizungumza, ambako kwake atapambana kuhakikisha siku moja anacheza katika moja ya klabu hizo zenye mashabiki wengi hapa nchini Tanzania. Mkataba wangu umebakia miezi miwili, niko tayari kuzungumza na timu yoyote kikubwa Yanga wenyewe na Simba, kama zinataka huduma yangu zije tu, sina tatizo kabisa, nitasaini, haina shida, alisema Sabilo mwenyewe, ambaye amesema msimu huu kwake malengo yametimia, kwani alitaka kuzifunga Simba na Yanga, kitu ambacho ameweza kukifanya kwa kupachika bao katika kila mechi walizokutana na wakongwe hao. Moja kati ya mikakati mikubwa aliyojiwekea ni pamoja na kuhakikisha kwamba wakati ujao atatumikia ama anaweza kuweza kuitumikia klabu moja kati ya hizi, na moja kati ya mikakati aliyokuwa amejiwekea ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba anazifunga kwenye michezo anaokutana ili pia waweze kumuona na waweze kufikia malengo yao. Simba na Yanga ni moja kati ya timu ambazo ni kongwe na kubwa hapa nchini Tanzania, ndo watani wa jadi. Kwa mara zote wamekuwa wakishindana kila wanapokutana, lakini hata timu au wachezaji walioko kwenye timu zingine mara zote wamekuwa wakipambana kuweza kuzifikia. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinathibitisha hili ambalo kwa sasa linatokea kwa upande wa Sixtus Sabilo kwa upande wa Polisi Tanzania, akitamani kuweza kuzichezea timu hizi ambazo zimekuwa na ushindani wa aina yake, lakini zikionyesha pia nia ya kuweza kuhitaji baadhi ya wachezaji. Lakini kama mikakati ikienda sawa, huenda pia akawa sehemu ya kikosi kimojawapo kati ya hivi, kwani ni moja ya mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa ana uwezo mkubwa wa kufunga endapo akipata sehemu kubwa ambayo imekuwa kubwa na nzuri, kwa maana kwamba uwezo wake alioonyesha akiwa Polisi Tanzania, na kama akipata nafasi ya kucheza kwenye vilabu vyote hivi kwa aina ya wachezaji walionao, kwa aina ya viungo ambao wanaasisti. Kwa mfano tu ukichukulia yeye akatua pale Simba, yuko pale Chama na baadhi ya viungo wengine ambao wanagawa pasi za maana kwake, huenda ikawa chachu zaidi na kumwongezea nguvu ya kile ambacho anahitaji kuweza kukionyesha katika klabu hizi kubwa. Nazungumzia Young Africans pamoja na Simba ambao ni matamanio yake makubwa na ni matamanio ya kila mchezaji anayecheza katika timu za chini ambaye anafanya vizuri. Ukiangalia Simba wameonyesha nia ya kuweza kumhitaji pia mchezaji kutokea pale Namungo Lucas Kikoti pamoja na mwenzake Lusajo ambaye kwa kiasi kikubwa wanafanya vizuri na wanajituma sana wakiwa huko, licha ya kwamba mara zote wamekuwa hawana matunda mazuri pale ambako wanafanikiwa kujiunga na timu zote hizi. Sijajua nini huwa kinatokea, lakini mara zote nia na dhumuni lao linapotimia wanakuja kuwa wachezaji wa kawaida. Wako baadhi ya wachezaji waliosajiliwa wakiwa na uwezo wao mkubwa huko wanakotokea, lakini mara baada ya kufanikisha dili hilo wanakuja kuwa wachezaji wa kawaida katika timu hizo ambazo walitamani kufika. Sijajua ni ushindani wa namba ama ni nini ambacho mara zote kimekuwa kikiwakumba, lakini yote kwa yote tunaamini kama atafanikiwa kuwa sehemu ya kikosi kimojawapo kati ya Simba au Young Africans, Sixtus Sabilo, huenda mambo yakawa mazuri kwake, kwani atakuwa ametimiza ndoto. Lakini ni miongoni mwa wachezaji pia aliyefanikiwa kuweza kuwafunga Simba pamoja na Young Africans. Lakini nyota mwingine ambaye Ambaye anatakiwa na timu zote hizi ni Lusajo, nyota wa timu ya Namungo Relatus Lusajo, ambaye amesema kwa sasa amejipa muda wa wiki moja kupumzika kabla ya kuanza mazoezi ya kulinda kipaji chake. Lusajo ndani ya ligi kuu bara ametupia mabao 11 na ametoa pasi 3 za mabao, jambo linalomfanya awe miongoni mwa wazao walio ndani ya watano bora wa utupiaji. Kwa sasa ligi kuu Tanzania bara imesimama kwa muda ili kupisha maambukizi ya virusi vya corona ili asiweze kusambaa zaidi. Akizungumza na vyombo vya habari, Lusajo amesema kuwa kwa sasa bado nipo nimepumzika, nina mpango wa kuanza kufanya mazoezi mara baada ya kumaliza wiki moja. Inabidi nipumzike, ukizingatia kwamba muda mwingi tulikuwa na mechi ngumu na zenye ushindani wa muda huo uliopo, lazima nipumzike kabla ya kurejea kwenye mazoezi, anasema Lusajo. Lakini kuhusu kutajwa kujiunga na klabu mojawapo kati ya Simba au Yanga, yeye ametaja kwamba ni moja ya mahesabu ambayo akiyafanya vizuri huenda wakazungumza na uongozi. Mimi siwezi kulizungumzia hilo. Hii inakuja mara baada ya kuona kile ambacho kinachukua nafasi kwa sasa hivi, ikiwa ni mchezaji mmoja pekee kwa upande wa Young Africans ambaye amefanikiwa kuongeza mkataba, nikimzungumzia Bernard Morrison, lakini wachezaji wengine bado wangali wapo na klabu zao na mambo mengine bado yanaendelea. Kubwa zaidi kwa upande wa Simba kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wanaohitaji, imekuwa na ripoti mbalimbali ya baadhi ya wachezaji ambaye mwalimu Sven Vandenbroeck ameitaja kama sehemu ya wachezaji anaowahitaji, lakini pia kuhusiana na hali halisi ya kile ambacho yeye binafsi amekipanga kuweza kufanya, ametaja idadi ya wachezaji watano ambaye yeye anatamani waweze kujiunga na Simba katika msimu unaokuja wa 2021, lakini kupitia dirisha kubwa ambalo litafunguliwa kuweza kuona namna gani mambo yalivyo na hali halisi ilivyo kutokana na aina ya wachezaji wanaowataka, mapungufu aliyoyaona. Lakini kumbukwe Simba mara baada ya kuweza kutoa, kama watafanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, manake watakuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa na kikosi kizuri cha kwenda kushindana kwenye klabu bingwa barani Afrika ama mashindano ya CAF, nazungumzia shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika, ambacho ni kitu ambacho ni kipaumbele pia kwa uongozi wa wekundu hawa Msimbazi Simba, ambao wanapambana kila uchao kuweza kuhakikisha kwamba wanafikia katika hatua moja ama nyingine, kuweza kuona namna gani ama jinsi gani pia ushindani na mambo mengine yanaweza kuchukua nafasi kwenye hili, ikiwa ni pamoja na baadhi pia ya wachezaji ambao ni tamanio la mwalimu, lakini pia ni madhanio yake kuweza kuona wanakuwa sehemu ya kikosi hicho licha ya changamoto mbalimbali za namba ambazo baadhi ya wachezaji wamekumbana nazo, na amedai kwamba baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakikosa namba katika kikosi hicho basi wapate nafasi ya kwenda kujiunga na kikosi kingine au kupata kwenda kwa mkopo. Hilo ni jambo ambalo litafahamika mara baada ya timu zote hizi kuona umuhimu wa hawa wachezaji ambao wako katika timu hizi ambazo mara kadhaa zimekuwa zikionekana za kawaida kama ilivyo Polisi Tanzania, nao wachezaji kama Sabilo Sixtus, lakini pia Namungo kuna mchezaji kama Lusajo, yuko Lucas Kikoti na baadhi ya wachezaji wengine kina Bigirima na Blaise ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa sehemu ya mchango mkubwa matokeo ambayo timu hizo zimekuwa zikiyapata. Na ukweli ni kwamba ushindani uliopo baina ya timu hizi kubwa pamoja na timu hizi za Polisi Tanzania, Namungo, JKT Tanzania zinatokana na kazi kubwa wanaifanya wachezaji hawa wawili wa tofauti tofauti walio kwenye hizi timu, kwa maana kwamba hali halisi ya kile ambacho wanakifanya, kazi kubwa wanaifanya, wengi wao ndoto zao siku moja kuweza kuzichezea timu hizi, na ndio maana wanapokutana na timu hizi wamekuwa wakionyesha kazi kubwa na ya ziada, lakini kuweza kuonyesha kile walichonacho mara zote ili kuweza kuonekana kile wanachokifanya. Kumbukwe pia Ditram Nchimbi wakati anatokea Polisi Tanzania, kazi aliyoifanya wakati walipokutana na Young Africans ilikuwa sio ya kitoto mara baada ya kuweza kufunga hat-trick katika mchezo ambao walikutana. Lakini pia kubwa zaidi jingine ilikuwa ni kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wameweza kujiunga na timu hizi wakitokea kwenye timu hizi za chini. Unapokutana na Bakari Mwamnyeto wakati akicheza na timu yoyote iwe Simba au Yanga, kazi kubwa anayoionyesha inakuwa ni tofauti hata anapokutana na timu kama JKT Tanzania na timu zingine ambazo ziko karibu yao. Lakini hivyo hivyo pia kwa wachezaji kama Mahmud ambaye namzungumzia yule mchezaji wa Mtibwa Sukari, ni miongoni mwa wachezaji ambaye anapokutana na Young Africans mara zote anakuwa anaonyesha uwezo mkubwa. Ni matamanio yake siku moja kuweza kujiunga na Young Africans. Kwa hiyo usione tu mchezaji anaonyesha performance kubwa pale ambapo anakutana na timu hizi, mara zote ni kutokana na kiu na shauki yake ya kuweza kujiunga na timu hizi. Kwa mara zote imekuwa ndivyo ilivyo na sote tunafahamu fika. Kwa hiyo Sixtus Sabilo sio mchezaji wa kwanza kuweza kutamani kujiunga na Yanga au na Simba.
Kwa sababu pia si timu kubwa tu, bali ni tamanio la mchezaji yote kwenye historia yake itakaposomeka isomeke kama sehemu ya mtu ambaye anafahamu fika kuhusiana na hali halisi ya kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi. Akili siku zote ni superior kuliko ile, kwa sababu akili ndio ilibuni elimu. Yani mwenye akili walikaa wakakubaliana waanzishe utaratibu ambao utawezesha hili kufika. Kwa hiyo nguvu ya mchezaji, kipaji cha mchezaji na hali halisi ya mchezaji mwenyewe lazima ipambane kuweza kuona nini ambacho kitamsababisha kuweza kufika anakotamani kufika. Wote tunafahamu ili ufike juu manake lazima ukiwa chini utumie nguvu kubwa kuweza kupanda juu. Hata kama utaishia katikati, lakini utaendelea kupambana kuanzia ulipo mpaka ambako unatamani kufika. Kwa hiyo naamini pia Sabilo ana uwezo wa kufanikiwa ile ambalo analifikiria kama sehemu pia ya tamanio lake, lakini pia kama sehemu ya mafanikio ambayo anatamani kuweza kuyaona akiyakaribia ama kuweza kuyafikia, kwa sababu tunaamini kwamba sio Sabilo peke yake anayetamani kujiunga na Simba. Wako baadhi ya wachezaji wengine mbalimbali ambao wako kwenye timu hizi za Polisi Tanzania, Namungo, JKT Tanzania, Lance, Mbao na klabu zingine mbalimbali ambao wanatamani siku moja wa reach. Hata Mbwana Ali Samatta ambaye anakipiga pale Aston Villa mwenyewe kwa Aston Villa, pamoja na matatizo ambayo Aston Villa inapitia, naamini anatamani siku moja kuweza kureach kwenye zile top 4 clubs ambazo ziko pale Uingereza. Nazungumzia Manchester United, Manchester City, Liverpool, hata klabu zingine mbalimbali ambazo zipo, Tottenham Hotspur na baadhi ya klabu Arsenal, Chelsea na reaching club ambazo ziko kwenye reach, ambao muda wote zinaweza kupa matokeo, muda wote zinaweza kufikisha sehemu mbali, zina mashabiki wengi. Lakini ukiangalia pia Polisi Tanzania pamoja na kuwa na mashabiki wake kimkoa, kuwa na mashabiki wake wa eneo mbalimbali, lakini bado Simba inakuwa ni moja ya klabu ambayo ina mashabiki wengi nchini kote. Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo ina mashabiki wengi sana Tanzania. Kwa hiyo mchezaji anatamani kuwa na ile cloud ama ile crowd ambayo ipo, kwa maana kwamba kutengeneza ule wigo wake mpana, kuweza kuwa miongoni mwa wachezaji ambao atazungumzwa sasa na Tanzania na sio kuzungumzwa na mkoa, kwa sababu Polisi Tanzania sasa hivi imejikita kuwepo pale mkoani Kilimanjaro pale ushirika. Hilo halitoshi tu kuweza kumpa mileage Sixtus ambaye kwa sasa hivi ni miongoni mwa top scorer pale Polisi Tanzania, lakini pia ukizungumza kwenye top 10 top scorers Tanzania, naye anaingia kwa kuwa na mabao 6, lakini pia anaingia kwa kuweza kuwafunga Simba pamoja na Young Africans kwenye mapambano aliyokutana, kila timu aliyokutana nayo aliweza kuipiga bao. Kwa hiyo utaona kwa kiasi gani weledi uliopo, nguvu anayoitumia, lakini spidi alionayo kuweza kuhakikisha kwamba anafikia ndoto zake, na ni kila ndoto ambayo yeye ameamua kujiwekea, na naamini mimi binafsi kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambaye bado ana muda wa kuweza kufika ambako anatamani kuweza kufika. Una nafasi pia kuweza kuchangia hili ama kuyaacha maoni yako kadiri ambavyo unaona inafaa, kwa sababu ya hili ambalo nimelizungumza hapa kuhusiana na mchezaji mwenyewe. Namzungumzia Sabilo ambaye ametamani sana kuweza kujiunga na Simba pamoja na Young Africans au Azam, moja kati ya klabu ambazo ziko kwenye top 3 pale, top 4, ili kuona namna gani pia ya kuweza kuyafikia yale ambayo anatamani kuweza kuyafikia. Yote kwa yote, karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu hizi mbalimbali. Endelea kujikinga na virusi vya corona COVID-19 ambavyo vimeendelea kuutikisa ulimwengu. Huko China tumepokea ripoti mpya kwamba wagonjwa wapya wengine wamepatikana. Kwa hiyo nadhani ni tahadhari ya kwenda kuchukua. Lakini Kenya mpaka ripoti ya jana kwamba alipata ongezeko tena la wagonjwa wengine wa virusi vya corona, lakini Tanzania bado hatujapata ongezeko jingine licha ya kwamba zinaendelea kutoka taarifa za watoto mbalimbali, akiwemo watoto wa viongozi, akiwemo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye ametajwa kwamba aligundulika kuwa na virusi vya corona mara baada ya mama yake ambaye ni daktari kuweza kumuona na dalili hizo. Mara baada ya hapo alivijuza vyombo vinavyohusika kama serikali na kuweza kutolewa ufafanuzi na familia pia kupitia msemaji wa familia na kiongozi wa familia, namzungumzia Mbowe mwenyewe, ameweza kuweka bayana kuhusiana na kile kinachoendelea. Kwa hiyo nadhani tahadhari ni muhimu zaidi kuendelea kuchukuliwa kwa sababu ya kile kinachoendelea na hali halisi ya ugonjwa wenyewe. Chukua tahadhari kadiri ambavyo Shirika la Afya Ulimwenguni linaendelea kutoa tahadhari, lakini pia wizara yenyewe pamoja na serikali hapa nchini Tanzania inaendelea kutoa tahadhari namna ya kujikinga, nini cha kufanya, lakini nini ambacho hustahili kufanya ili kuhakikisha kwamba unajikinga. Stay at home, be careful, be safe, be smart. Yote yanaweza kuwa salama zaidi kupitia Dream Online TV. Tunaendelea kupiga vita gonjwa hili na virusi hivi vya corona nchini Tanzania na ulimwenguni kote kwa ujumla. Endelea kuwa safe, kuwa smart.